Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School.
ACT WAZALENDO, ACT WAZALENDO, ACT WAZALENDO! Shusha tanga, safari, safari, safari. Ndugu viongozi na ndugu wananchi wenzangu, salamu alaikum. Ndugu zangu, kabla ya kuzungumza, naomba kwanza nifanye kazi ndogo ya kuwaletea mbele yenu wagombea wetu wa ubunge ambao mwaone, na kila mmoja nampa dakika 2 awasalimu. Mko tayari kuwapokea? Wa kwanza nimlete ndugu Saidi Kubenea wa Kinondoni, jimbo la Kinondoni.
Nakushukuru. Kwanza niombe radhi nimechelewa, na unajua jana uliniacha Moshi. Sasa mimi nilikuja kwa barabara, mzee ulikuja na ndege, nisamehe kwa hilo. La pili, mwenyekiti, mimi naomba kwa ruksa yako nipate angalau dakika 5 ili nilikuwa mbunge hapa, ili nieleze angalau kwa ufupi sana mambo ambayo tuliyafanya au niliyafanya katika kipindi changu cha miaka 5, hasa katika kata hii ya Mburahati. Mwenyekiti, mimi naamini kwamba ndugu yangu Renatus Pamba alikuwa mwenyekiti wetu wa Chadema wakati huo katika jimbo la Ubungo, na alikuwa anasimamia misingi na ilani ambayo sisi alitutuma tufanye kazi hapa Mburahati. Pamoja na kwamba palikuwa na diwani wa CCM, lakini mimi nilileta fedha kutoka mfuko wa jimbo kwa ajili ya kukarabati shule ya msingi ya Mburahati. Nimetoa fedha kutoka kwenye mfuko wa jimbo kujenga daraja linalounganisha Mburahati na Kigogo, ambao sasa ni jimbo la Kinondoni, na mimi nitakuwa mbunge wa Kinondoni Mwenyezi Mungu akipenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Ubungo hawababaishwi, hawatishwi, na walinisindikiza kwa kura nyingi 87,000 dhidi ya kura 59 za Didas Masaburi aliyekuwa meya wa Dar es Salaam, mbunge wa Afrika Mashariki na jabali la siasa la CCM. Nililiangusha hapo Ubungo. Mwenyekiti, nchi yetu haina uhuru. CCM walichobakisha ni tume ya uchaguzi na jeshi la polisi. Zaidi ya hayo, wananchi wa bara na visiwani wako tayari kufanya mageuzi makubwa tarehe 28 Oktoba mwaka huu.
Na sisi katika bunge tunahitaji kuwa na wabunge aina ya kina Kubenea, aina ya kina Mnyika, aina ya kina Lissu, ambao watakwenda bungeni kunyoosha serikali bila kujali serikali hiyo inaundwa na chama gani. Kwa sababu kazi ya bunge ni kusimamia, kukosoa na kushauri serikali. Kama bunge limepoteza meno, haliwezi kusimamia serikali na kutimiza wajibu wake. Bunge lililopita lilikuwa ni kibogoyo. Tunataka bunge jipya ambalo Pamba na mimi tutasindikizana kwenda bungeni kuleta maendeleo ya wananchi wa Ubungo. Kule Kinondoni kazi tumemaliza.
Mmemsikia Kubenea? Si mnamjua? Mnamjua? Kazi yake nzuri, eh? Kazi yake nzuri, eh? Kwa hivyo mtamchagua? Mtamchagua? Asante, watakuchagua. Wa mwisho lakini si kwa umuhimu ni mgombea mwenyeji ndugu Renatus Pamba. Nampa dakika 4 yeye. Dakika 4 Pamba.
Saizi ya kati. Asanteni sana. Saizi ya kati. Asanteni sana. Tunataka bata. Asanteni sana. Wanasema mwenyekiti, kimbiza mboga mboga, kwa maana ya CCM wanataka kazi na bata, wanataka bata. Asanteni sana wana Mburahati, naomba niseme machache kwenu. Uchaguzi huu tunakwenda kutengeneza historia mpya ya chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa madiwani wa ACT Wazalendo kwenye kata 8 za jimbo la Ubungo, lakini pia kupitia mimi mwenyewe Renatus Pamba, mgombea wa ubunge jimbo la Ubungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyo vipaumbele vinavyogusa maisha ya watu, vipaumbele vinavyomgusa mama anayeuza mboga mboga, anayeuza nazi, anayeuza mihogo, anayeuza pilipili, anayeuza nyanya, mama wa hali ya chini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada tu ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo, nitakwenda kuandika mswada, nitaenda kuandika hoja binafsi kupeleka bungeni kwa ajili tuombe bima ya afya kwa wanamama hawa, kina mama hawa iwe bure. Nimepita kwenye kila mtaa, kwenye kila maeneo, kwenye jimbo la Ubungo. Kina mama wanauza mboga, lakini wakiuza mboga wakirudi nyumbani wanakuta mtoto anaumwa. Fikiria, mama anauza mboga anapata shilingi 10,000. Akirudi nyumbani anamkuta mtoto anaumwa, inabidi hiyo shilingi 10,000 aende akamtibie mtoto, aende yeye akakope kwa mangi, aende kwa mangi, aende akakope ili familia ile, halafu abaki na deni ili mtoto akatibiwe mtoto aweze kuwa na afya iliyoimarika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona hili jambo, nitakaposhinda ubunge nitaandika hoja binafsi kupeleka bungeni, na ninajua wabunge hawatanipinga kwa sababu ni hoja inayojali afya za wapiga kura wetu. Endapo kuna mbunge atapinga hii hoja, na ninajua watakuwa wabunge wa CCM kwa sababu hawaangalii maslahi ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa kina mama ni jeshi kubwa sana, lakini wanajaa Wamejaa madeni na fedheha za kudaiwa na wamangi. Kuna mwanamke adaiwi na mangi hapa? Kuna mtu adaiwi? Oya washikaji, kuna watu adaiwi kwa mangi pale? Maisha yetu yanastiliwa na kwenye viduka vya mangi. Makofi kwa kina mangi. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepita kwenye kata 8 kuanzia madiwani. Hayupo diwani wa chama chochote anayeweza kulingana au kumlinganisha na madiwani wa ACT WAZALENDO. Diwani wetu wa kata ya hapa tulipo ya Mburahati, siku anakuja Magufuli walimkamata wakamweka ndani eti kachana mabango ya Magufuli. Nikaa nauliza nyinyi Magufuli, yani diwani mabango yake na Magufuli wapi na wapi? Naomba sana wananchi wa Mburahati, nendeni tarehe 28 mkamwadhibu Yenga kwa uhuni aliyoufanya. Nendeni mkampigie kula Isa Katoba. Naomba usimame. Naomba usimame, njoo kamanda, njoo. Mwenyekiti naomba, huyu aliwekwa ndani, huyu Mandela wangu huyu. Njoo kamanda. Wangapi mtampa kula Isa Katoba? Wangapi mtampa kula Isa Katoba Mburahati? Asanteni sana, nendo katulie. Naomba niwahakikishie mimi kuhusu swala la kulinda kula, kabla ya kwenda kupiga kula tumezitengenezea mahaba hizo kula zenu. Tutazilinda kwa wivu mkubwa. Tutazilinda kwa wivu mkubwa. Naongea polisi wanasikia. Tukishinda hayupo wa kutuchakachua. Tukishindwa tutanyosha mikono.